Nimechoka, nimechoka mimi, nimechoka sana. Huyu kijana amekuwa akikuja kwa room yangu, ananinyonga. Nimechoka. Ananishika kwa tumbo na nguvu. Asubuhi nikiamka tumbo imefura tena ni kama mwenye niko na mimba. Acha niachie Mungu kwa yote. Sina la kusema madada zangu, sina la kusema mimi. Ni kitu imenitokea, nililazimishwa, sikupenda. Mama Jose nakufa. Mama Jose nisaidie nakufa. Huyu mara bwana kuniua mamangu. Sijui kabisa mimi. Panaitwa niko saidia Turba Hail, na mimi siko safe kabisa. Saizi hapa wamekuja kuniambia nitoe manguo yote. Sasa sijui ni nini wanataka kunifanyia. Sijui kabisa mimi niko na huzuni. Naomba mnisaidie. Nimekutumia location na mimi hakuna venye nataja jina yao. Niko kwa room fulani hapa naambiwa niharakishe waninyang'anye simu. Harakisha. Sina amani.
Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. Yeah, I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio. Or you can find my number on my Facebook page, the one with a blue tick, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. So this case, have you heard the way you have heard this lady is crying? Ananajisiwa na vijana wa bosi wake na wanamwangaisha sana. By the way, this is a video imekuwa ikienda viral sana, but the problem is that the people are not giving out clear information concerning the agency ambayo iko responsible na huyu msichana kusafirishwa kwenda Saudi Arabia. Huyu msichana ukisikia videos zake hajataja jina lake, anaitwa Rosebella Anyangu. Ni Mkenya ambaye she's working in Saudi Arabia and she's being tortured both physically and psychologically in the hands of her employers. So Rosebella, she was taken to Saudi Arabia by a Kenyan agency called Altawfiq Agency, and received in Saudi Arabia by the same agency called Altawfiq Agency, which is in at Hail in Saudi Arabia, the city called Hail. And then this agency of Madam Latifa, Madam Latifa is a Kenyan married to an Arab. They are owning an agency of trafficking ladies to Saudi Arabia. But whenever they have challenges, they never get help. By the way, this is not the first time I'm talking about Madam Latifa and this Altawfiq agency. Huyu mwanadada amekuwa akilia kwa mtandao. They are giving deaf ears to the cry of this lady. I got this message some time back, but I was very sick, ndio nimerudi rudi tu kazi na nikaona huyu msichana akilia kwa mtandao. Nikapata amenitumia message ilikuwa inasema hivi.
Ui, Lucky Mum, Lucky Mum nisaidie nakufa. Nakufa, nisaidie haki. Ui mamangu. Ui, Lucky Mum, Lucky Mum nisaidie nakufa. Nakufa, nisaidie haki. Ui mamangu.
Without going far, I want to tell you that I'm going to share all the information on my Facebook page, The Lucky Mum Debra Nyanchoka, concerning Madam Latifa, Altawfiq Agency, the broker Paul Kisembe, ambaye alipeleka huyu msichana pale kwa Madam Latifa, na nitapeana namba za matajiri wake wote, zile namba za hiyo familia nitapeana. Nitapeana namba ya ofisi ya Saudi Arabia, Altawfiq Agency. She's our sister and we can't assume like everything is okay. When she's pleading for help, munaona vitu zenye zinafanyika kwa giza. Sio kila tajiri anataka mfanyikazi.
Wasichana wetu wanadhulumiwa kimapenzi na hakuna mtu atasema hili. Utasikia tu wakisema, wakimwanza kumwangaisha aseme anadanganya. Hizi vitu zenye watu wanapitia ni mbaya sana. Tafadhali watu wa The Lucky Mum Family, if you are watching this, all the information itakuwa pale kwa Facebook page yangu, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. My page has a blue tick. That is where I'm going to post this information and share ofisi zake zote. Hii ni Altafiki ya Kenya, Madam Latifa. Huyu ni bibi ya Mwarabu. Na hii ni biashara wanafanya. Wasichana wao hawajawahi kupata msaada. Unalia na story inaishia kwa mtandao, which is not okay. Madam Latifa, Paul Kisembe and your team, msaidie huyu mwanamke arudi nyumbani. Ni mama ya watoto wawili, but what she's going through is hell. Naambia watu au huyu msichana wenye anafanyia kazi ni mama, lakini vijana wake ni wakubwa wa miaka mingi. So si ati ni watoto wadogo, ni watu wakubwa wanamtekea advantage. Tutaungana The Lucky Mum Family, tutasaidiana. Kenyan Embassy in Saudi Arabia, huyu msichana amelia, this is the third week. Hakuna mtu amemsaidia. Msiseme hamujaona, we have watu wa foreign affairs. Msiseme hamujaona huyu msichana vile analia. Amejaribu kujieleza lugha zote akisema yale mambo anafanyiwa usiku na hao vijana, na hakuna mtu anaona anashughulika. Tushirikiana as The Lucky Mum Family, tuone kama Rosbella atasaidika, because walimnyang'anya simu. Niliongea na boss wake akasema at the lady is okay, she's working. That is the information nilipata, then kutoka hapo hakuenda kunijibu. So guys, tushirikiane tuokoe maisha ya Rosbella Anyango. Thank you.